Ni mwema, ninaamini unaendelea kubarikiwa na vipindi vya Imani na Maombi TV. Na siku ya leo tunamtukuza Mungu na kumshangilia kwa sababu ametupa kibali na rehema zake nyingi na fadhili zake nyingi kuwepo katika siku ya leo. Tunaenda kupata neno la uzima na tutakuwa na somo zuri linalosema kusogea miguuni pa Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako, na wakati huu Bwana tunahitaji kukusikia ukinena nasi watoto wako. Tufundishe tukaelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kusogea miguuni pa Mungu. Tunapokuja kuomba rehema na baraka kutoka kwa Mungu, tunatakiwa kuwa na mioyo ya upendo na msamaha. Pale tunapomwendea Mungu, tunapomsogelea Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno lake, tunapaswa kuwa na mioyo ya upendo na msamaha. Hebu fikiria, tunawezaje kumwomba Mungu utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea, na huku tunaendekeza moyo wa kutokusamehe? Kama unatarajia maombi yako yaweze kusikika, ni lazima uwe na moyo wa kusamehe wengine kwa namna ile ile ya kiwango kile kile unachotarajia kusamehewa. Tunapomsogelea Muumba wetu wa mbinguni, tunapaswa kuwa na moyo wa kusamehe wengine. Hii ni kanuni ya mbingu ya Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 12. Uvumilivu katika maombi ndio unafanywa kuwa sharti la kujibiwa. Tunatakiwa kuomba bila kukoma ikiwa tunataka kukua katika uzoefu na imani. Tunatakiwa kudumu katika maombi. Katika Warumi 12 mstari wa 12, kudumu katika maombi, dumuni sana katika kuomba, mkeshe katika kuomba mkiwa na shukrani. Lakini pia Petro anawaasa wafuasi wake, iweni na akili, mkeshe katika sala. Na Paulo anaeleza pia, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na Wafilipi anatuambia, Wafilipi 4:6, mkiomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu. Maombi yasiyokoma ni ushirika usiovunjika wa nafsi na Mungu, ili uhai unaotoka kwa Mungu uasili maisha yetu, nasi tumrudishie usafi na utukufu yeye. Hapa kuna haja ya kujitoa kwa bidii katika maombi. Usiruhusu jambo likusonge katika maisha yako unayoishi hapa duniani. Fanya kila jitihada kuweka wazi mawasiliano kati ya Yesu na nafsi yako mwenyewe. Tafuta kila fursa ya kwenda kujihudhurisha katika maombi. Weka muda wa kumsogelea Yesu. Kuwa na shauku ya kufanya mawasiliano na Mungu. Unapokuwa na familia yako, weka muda wa kuzungumza na Mungu wewe na familia yako. Unapokuwa kazini, usipuuze kwamba uko peke yako hauwezi ukazungumza na Mungu. Unaweza kuzungumza naye kimoyomoyo huku ukiendelea na kazi zako. Huo ndio uhai wa nafsi yako. Nafsi haiwezi kustawi ikiwa umeacha maombi.
Sikiliza maombi ya faragha. Pale unapomuomba anasikia. Sikio lenye udadisi la mwanadamu halipaswi kupata mzigo wa ombi hilo. Katika ombi la siri, nafsi haisumbuliwi na mazingira yaliyoizunguka. Omba sirini, kuwa na tabia ya kuomba sirini unapoenda katika majukumu yako. Hebu moyo wako uinuliwe juu mara kwa mara kwa Mungu. Hivyo ndivyo Henoko alitembea na Mungu, alikuwa na muda wa kuzungumza na Mungu. Maombi ya sirini yanapanda katika kiti cha neema kama ubani wa thamani. Shetani hawezi kumshinda yule ambaye moyo wake upo pamoja na Mungu. Wakati mwingine mnaweza ukafunga, kuomba na kupendekeza mambo mbalimbali ya kuombea. Katika mkono wa Mungu ni njia ya kuusafisha moyo na kuifanya akili kuwa na utayari kusikia. Tunapopata majibu ya maombi yetu kwa sababu tunanyenyekeza nafsi zetu kwa Mungu. Ni agizo la Mungu kwa wale wanaobeba majukumu wakutane kwa pamoja, kushauriana na kuomba kwa bidii kwa ajili ya hekima ambayo yeye pekee ndiye mpaji. Kwa pamoja mwambieni Mungu matatizo yenu, mazungumzo yawe machache